Kwa sasa niseme nimewaomba waamini kuanzia mwaka wa kanisa unaoanza na kipindi cha Majilio kijacho, ninataka tujenge na Kristo kama Zaburi ya 127 aya ya kwanza inavyosema, Bwana asipoijenga nyumba, wanaojenga wanafanya kazi bure. Na mimi nimesema sio swala la ujenzi wa kanisa tu, lakini kwa kweli ujenzi wa mambo yote tunayotaka kuyajenga yawe thabiti, tukianza na familia. Mambo yote mimi nasema yanaanzia kwenye familia. Kwa hiyo tuijenge familia na Kristo, tujenge imani yetu na Kristo, tujenge maadili yetu na Kristo, tufanye miradi yote tunayokuwa nayo kujenga na Kristo. Maana yake nini? Ni lazima tumshirikishe Kristo kwa namna ya pekee shughuli zetu zote, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunawaza miradi unafikia kufanya fanya tu labda kwa akili zako, unatafuta wataalamu wako na nini, lakini tu Kristo hatumshirikishi ipasavyo. Kwa hiyo nimewaomba tujenge na Kristo na yeye atatenda pamoja nasi. Hili ndilo ninataka kuwasihi waamini wenzangu. Tumesema kwa miaka 5 shughuli zetu zote tuanze na Kristo. Tuanze na Kristo, tumshirikishe, tumuombe, kwa sababu tukijifanya tu kujitegemea, tukamweka kandoni, tukamweka pembeni, hatuwezi kufaulu. Kwa hiyo hilo tu ndilo ninalotaka kuwasihi waamini wenzangu. Tukijenga na Kristo, Kristo atatenda pamoja nasi.